Yes, mpenzi mtazamaji wa chetu hii ya YouTube ya Five Media, na kama ulivyoona hiyo video ni namna ya kusubscribe ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube chetu hii ya Five Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na mkubwa kuliko ni kuangazia yale ambayo yanagonga headline mbalimbali eh. Na moja kwa moja tunatoka visiwani Zanzibar mpaka jiji la Dar es Salaam, jiji lenye pilika pilika nyingi, ambapo siku ya jana majira ya saa 4 asubuhi tukaanza kupata habari za kushitukiza, habari za simanzi, habari zenye kuusisimua hisia, ukijiuliza yapi yaliweza kutokea. Hayo ni hapo Kariakoo mara baada ya jengo moja kuweza kudondoka siku ya jana. Naam, tumeshuhudia kwa namna mbalimbali uokoaji ukizidi kuendelea siku ya jana, ambapo watu kadha wa kadha wamewaishwa mahospitalini kwa ajili ya kuokolewa maisha yao. Jana tumeshuhudia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiweza kutoa salamu za pole kwa wahanga wote walioweza kukutwa na tukio hilo siku ya jana hapo maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Jana tumeshuhudia wananchi pamoja na jeshi la polisi wakishirikiana kwa pamoja kuokoa manusura walioweza kupata msiba huo, au wengine wakitoka wakiwa hai na wengine mpaka sasa tunavyozungumza bado hawajaweza kutoka, huku kikosi maalumu cha zima moto pamoja na wanajeshi walioweza kufika eneo hilo kwa ajili ya kwenda kutoa msaada mara baada ya agizo la Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Watu mbalimbali wameweza kutwiti pamoja na kuandika katika peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, huko kote wakionyesha "pray for Kariakoo". Hii imekuja mara baada tu ya jengo hilo kuhusishwa kuweza kuzidiwa uwezo wa kubeba vitu, yani beski. Ukiangalia au wanavyoeleza ni kwamba chini ya jengo hilo waliweza kuweka vitu ambavyo havikutakiwa kuwekeka. Moja ya vitu ambavyo havikutakiwa kuwekeka katika jengo hilo, waliweza kuongeza base ya chini kwa ajili ya shops ambazo kiuhalisia haikutakiwa kuongeza kitu chochote chini kwa ajili ya kulishikilia jengo hilo. Hayo ni maneno ya kiufundi kutoka kwa wataalamu mbalimbali, mainjinia ambao wamesema kwamba jengo hilo huenda limezidiwa bezi. Wengine wameenda zaidi mbali wakisema kwamba huenda likaa lina miaka mingi jengo hilo. Sasa hayo yote ambayo yanaendelea huko Kariakoo, sisi kama Five Media tutaendelea kukupasha habari kemkem zinazopatikana mitaa ya huko, na maripota wetu watakuwa wakitutupia moja kwa moja. Hii ni Five Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube yetu hii ya Five Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.